Naam, popote pale ulipo mtazamaji na msikilizaji wa Chagua Ukweli Media, leo hii tupo kwa ajili ya tukio la kuona mwili kwa mara ya mwisho wa ndugu yetu Mheshimiwa Michael. Na hapa ni sehemu ya Mahakama Kuu ya Mwanzo kwa Sumbawanga ambako tukio hili siku ya leo linachukuliwa, lakini pia siku ya leo tutakuwa na wageni mbalimbali, lakini hao ndio waombolezaji kwa siku ya leo. Tunao waombolezaji ambao meza yangu huku, mkono wangu wa kushoto kwako ni kulia, wamekaa viongozi wa serikali pamoja na majaji. Mkono wangu wa kuume kwako ni kushoto, huku pia watakaa kwaya ya kanisa wa Waadventista wa Sabato ya Jangwani pamoja na mawakili, lakini pia na mahakimu wote watakuwa huku. Tunalo banda pale nyuma, banda watakaa waombolezaji wote na wengine ambao watashindwa kupata nafasi hapa, basi pia mnatumia maeneo yale pale. Nyuma yangu iko kwaya ya kanisa ya Waadventista wa Sabato Jangwani, na hao ndio ambao tunarejeza taratibu kwa ajili ya kuanza kupokea mwili. Kwaya karibuni. Wakati huo magari yanaanza kujongea taratibu mahali hapa kwa ajili ya kurejeza mwili na kuja kuutizama kwa mara ya mwisho. Kwaya Jangwani, karibuni.
Mche Mungu uhai ungalipo, uko kuzimuni
Wakati huo watumishi wa mahakama taratibu tuanze kujongea huku. Watumishi wa mahakama, mnaomba muweze kusogea mahali hapa kwa ajili ya kuweza kupokea mwili. Watumishi wa mahakama wote, tafadhalini, unaposikia tangazo hili anza kusogea mahali hapa. Na waheshimiwa mahakimu pamoja na waheshimiwa mawakili pamoja na judges wako tayari kwa ajili ya kuweza kupokea mwili wa Mheshimiwa Michael Loyan ambaye alikuwa ni hakimu na sasa muda wake na safari yake ya mwisho imefikia, na tuko mahali hapa kwa ajili ya kupata ibada takatifu ambayo itaendeshwa na Pastor Haruni Nehemiah Kikiwa, mkurugenzi wa huduma pamoja na mawasiliano wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hivyo ndivyo ambavyo mwili unapokelewa. Taratibu wanaongoza, na atatangulia mtu mwenye picha. Tangulia mtu mwenye picha, wakati huo mwili unakaribia. Tutaomba sasa wageni waalikwa tuweze kusimama, au waombolezaji kwa ujumla tuweze kusimama. Wakati huo waheshimiwa majaji pamoja na waheshimiwa mahakimu pamoja na waheshimiwa mawakili tutakuwa tuko nyuma ya msafara huo. Na huo ni mwili unaingia, unakwenda kupelekwa kwa ajili ya kuweza kuanza ibada takatifu. Naam, waombolezaji lakini pia watazamaji, mwili wa Mheshimiwa Michael Loyan umewasili sasa, na wakati huo waheshimiwa majaji pamoja na waheshimiwa mahakimu pamoja na mawakili wakijaribu kuweka vizuri kabisa kwa ajili ya ibada. Tunakwenda kwa ibada ya faraja kwa wafiwa, lakini pia kwa mahakimu, kwa waheshimiwa mahakimu, pia kwa waheshimiwa majaji pamoja na waheshimiwa mawakili. Hivi sasa tunakwenda kwa ajili ya ibada, wakati huo taratibu nyingine zinafuata. Kinachofuata ni waheshimiwa wanaweka maua mahali hapo kama ishara ya heshima ya mtumishi mwenzao Mheshimiwa Hakimu Michael Loyan ambaye ametuacha dunia. Basi ni wasi wageni walikwa, mnaweza mkapata nafasi ya kuketi. Mnaweza mkapata nafasi ya kuketi, waombolezaji tupate nafasi ya kuketi. Wakati wa kwaya sasa tunawakaribisha kwa ajili ya wimbo mmoja, mara baada ya hapo taratibu za kanisa zitakuwa zinafuata. Kwaya karibuni. Hatutazeeka ndio wimbo ambao kwaya ya Waadventista Sabato Jangwani imetufariji kwa sasa. Basi wasaa huu ni wasaa wa utambulisho, nami nimwalike aliyeandaliwa kwa protokoli za utambulisho akaribie kwa ajili ya utambulisho. Karibu mheshimiwa.
Asante MC. Kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania nipende kuwapa pole watumishi wa mahakama wote kwa kuondokewa na mtumishi mwenzetu mpendwa wetu Mheshimiwa Loyani ambaye alikuwa akihudumu katika mahakama ya mwanzo Kasanga. Mheshimiwa Jaji Mfawizi, kwa haraka haraka tu niweze kuwatambulisha wageni tulionao hapa kwenye shughuli yetu ya kumwaga Mheshimiwa Loyani, nikianza na wewe mwenyewe Mheshimiwa Jaji Mfawizi wa mahakama ya kanda ya Rukwa Sumbawanga, ukiwa pamoja na mtendaji wa mahakama kuu. Naomba pia nitambue uwepo wa kamanda wa mkoa. Naomba tutambue kwamba tuna uwepo wa RCO. Naomba tutambue uwepo wa OCD. Naomba tutambue uwepo wa hakimu mkazi mfawizi wa mahakama ya hakimu mkazi, mahakimu wafawidhi wa wilaya zote waliokuwepo hapa. Naomba tutambue uwepo wa ofisi ya waendesha mashtaka wa serikali, ofisi ya waendesha mashtaka ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, mawakili wa kujitegemea na watumishi wa mahakama popote mlipo, wapungeni wageni wetu ambao wamekuja kuomboleza na sisi. Kwa utambulisho mfupi, naomba sasa nirudishe maiki kwa MC kuweza kuendelea na taratibu za kukaribisha mchungaji ili tuweze kuanza ibada yetu tukufu.
Asante sana mheshimiwa. Na sasa nikualike katibu wa mtaa wa kanisa la Wasabato hapa Sumbawanga mjini, karibu uweze kutambulisha wageni. Baada ya hapo tutakuwa tunaenda moja kwa moja kwenye ibada. Karibu.
Bwana asifiwe. Poleni wote kwa msiba. Mnaongea nanyi ni katibu wa mchungaji au katibu wa kanisa kwa mtaa wa Sumbawanga mjini.
Lakini nimefuatana na mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jangwani, mahali alipo anaweza kasimama, mzee Magogwa. Niliongozana naye atakayeendesha ibada ya leo ni Mchungaji Haruni Kikiwa, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano kwa jimbo la Ziwa Tanganyika lenye mikoa mitatu kwa mkoa wa Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Ndiye atakayesimama kwa ajili ya ibada ya leo. Lakini kabla hatujaenda kuanza ibada ya leo, tumeongozana na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato ya Jangwani ambao walikuwa wanatuhudumia. Naomba msimame mwapungie wageni mikono. Bwana asifiwe. Tutaenda kuimba wimbo wa vitabu kwa mujibu wa kitabu cha kanisa la Waadventista wa Sabato, ni wimbo namba 168, tukiongozwa na kiongozi wa kwaya au kiongozi wa nyimbo kwa kanisa. Baada ya wimbo huo nitakaribisha mchungaji kwa ajili tutapata ombi, alafu nitamkaribisha mchungaji kwa ajili ya ibada ya siku hii ya leo. Karibu kiongozi wa nyimbo kwa ajili ya kusimamia wimbo namba 168, Tarumbeta ya Bwana. Wakati tunapoimba kwa heshima, basi tutasimama sote.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara tatu. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo,
Majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo.
Tukiendelea kusimama, nitamkaribisha mzee wa kanisa, mzee Magogwa, kwa ajili ya kutupatia ombi. Karibu mzee.
Popote pale ulipo, ninaomba uweze kutoa heshima. Ukiwa barabarani au ikiwa mahali popote pale kwenye gari, tafadhali tunapokwenda kuomba uweze kutoa heshima. Tuombe.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu na Baba yetu unayeishi mahali pa juu sana mbinguni. Mungu, wewe uliyeumba mbingu na dunia na ukamuumba mwanadamu ukamweka katika dunia hii. Na imani kwamba ratiba ya leo katika mahakama hii unaifahamu. Ndugu yetu Maiko amelala mauti, na hii ni laana baada ya wazazi wetu kutenda dhambi. Baba, tusaidie tunapoyaona haya tuweze kujitafakari na tukuangalie wewe na tujiandae kwa ajili ya ufalme wako. Bariki mchungaji anayekwenda kunena na waombolezaji, na bariki viongozi wote wa mahakama pamoja na viongozi wa serikali. Yesu, tunaukaribisha uweze kuwa mfariji mkuu katika msiba huu. Wewe unajua kufariji kuliko mwanadamu yoyote. Tunakukaribisha. Programu hii Baba uisimamie iweze kwenda sawasawa na mapenzi yako. Neno atakalozungumza mchungaji katika siku ya leo liguse katika mioyo ya kila mwanadamu, ili tuweze kutubu dhambi na hatimaye tufae kwa ajili ya kuokolewa. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Watu wote waseme amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Basi wakati huu nitamkaribisha mchungaji kwa ajili kabla ya mchungaji tutawakaribisha wanakwaya wakitangulia na ujumbe wa kwanza. Baada ya kwaya atasimama mchungaji kwa ajili ya somo fupi. Ni ombe wanakwaya tuchangamke kwa wimbo mmoja wa kumsifu Mungu. Basi baada ya kwaya atasimama mchungaji wetu.
Ninatembea mimi marehemu, sina sababu yoyote ya kujivunia. Ninatembea mimi marehemu, sina sababu yoyote ya kujivunia. Nijulishe Bwana kuzihesabu siku zangu ningali hai.
Siku zangu ningali hai, siku nikilala niwe upande wako. Nijulishe Bwana kuzihesabu siku zangu ningali hai, siku nikilala niwe upande wako.
Mheshimiwa Jaji Mfawidhi na Mheshimiwa Mtendaji wa Mahakama, Mheshimiwa Kamanda wa Mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa RCO, Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi, Waheshimiwa mahakimu wote pamoja na ofisi ya mashtaka ya mkoa pamoja na watumishi wote wa ofisi za mahakama pamoja na waalikwa wafiwa wote na waombolezaji wote, ninawasalimu katika jina la Mungu wetu. Na ninapenda kuwapa pole kwa sababu ya msiba huu mzito ambao umeikumba mahakama yetu, kwa sababu anapopungua hakimu mmoja, wakati mara nyingi huwa ninafuatilia na gundua ya kwamba bado tunahitaji mahakimu waongezeke. Ina maana ya kwamba kwa msiba huu wa Mheshimiwa Michael Loyan, mahakama imepoteza mtendakazi wa muhimu sana. Poleni sana. Ninafahamu pia ya kwamba katika msiba huu wapo wazazi. Wakati mahakama inakuwa imepoteza mtendakazi, lakini wazazi wanakuwa wamepoteza mtoto, ndugu na jamaa wanakuwa wamepoteza ndugu. Nitoe pole kwa wazazi, nitoe pole kwa ndugu na jamaa. Bwana awafariji katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Napenda kutoa salamu kutoka kwa askofu wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Ziwa Tanganyika, Mchungaji Emmanuel Andabwile Kamwela, ambaye kwa hakika mara baada ya taarifa hizi kufika alitamani sana kuwepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu yamemkuta akiwa maeneo mengine, basi amenituma kuja kumwakilisha. Kama ambavyo katibu wa mtaa, tunaita mtaa kwa Kiingereza tunaita district, kwa maana katika kanisa la Waadventista wa Sabato makanisa mawili matatu manne yakikusanyika tunaita ni wilaya ya kikanisa. Katibu wa eneo hili ambalo pia mchungaji wake yuko masomoni, kama alivyosema, mimi ni msaidizi wa askofu ambaye anahudumu katika mikoa hii mitatu, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi, na mimi ninamsaidia katika swala zima la mawasiliano.
Kwa hiyo kama unaona kuna Radio Morning Star umewahi kusikia, kama umesikia Hope Channel Tanzania, kama umesikia Rock FM, kama umesikia Adventist World Radio, kama umewahi kuona gazeti la Sauti Kuu, hayo yote yapo chini yangu. Lakini pia ni msaidizi wake katika masuala ya kuinua uchumi, tunaita idara ya uwakili, idara ambayo inashughulika na kuinua uchumi wa waumini. Kazi yangu kubwa ni kufundisha waumini kumtafuta Yesu na kutafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu mwanzoni niliongezewa jukumu, ninasimamia pia vituo vyote vya afya katika mikoa hii mitatu. Kiona kituo chochote cha kanisa la Adventista wa Sabato, basi mimi ndiye mkurugenzi wa hivyo vituo. Baada ya kuleta salamu hizi, nipende kwanza kulishukuru pia kanisa la Jangwani kwa kuitikia kufika katika msiba huu, katika maombolezo haya, kwani maandiko yanasema lieni na wanaolia, chekeni na wanaocheka. Bwana awabariki sana. Kwa dakika chache ninafahamu ya kwamba msiba huu uko safarini na mpendwa wetu aliyelala itatakiwa kufikishwa maeneo ya kwao ili kuweza kuhifadhiwa hadi kusubiri siku ya ufufuo. Hivyo nitatumia muda mfupi sana kutoa hotuba hii ili turuhusu ratiba zingine, ikiwepo na ratiba ya kuweza kuona mwili wa marehemu kwa mara ya mwisho na kuthibitisha ya kwamba kwa hakika sisi tu mavumbi, na mara baada ya hapo tutafanya ombi maalum kwa ajili ya kuombea msafara ambao utaongozana na mwili huu kuelekea kule nyumbani kwao marehemu. Katika kipindi hiki niwaalike tuweze kuwa karibu na Biblia zetu. Unaweza ukatumia Biblia kama hard copy, unaweza ukatumia Biblia kama soft copy katika simu yako. Unaweza ukatumia ili tuweze kushirikiana katika maneno ya faraja. Hotuba yangu nimeipa kichwa kinachosema lipo tumaini katikati ya kifo. Wapendwa, lipo tumaini. Kama kuna jambo ambalo ni hatari, jambo ambalo ni lazima tuwe nalo makini, ni kupoteza matumaini. Kupoteza matumaini imekuwa ni sababu ya watu wengi kupoteza maisha. Kama wapo madaktari hapa wataungana nami katika jambo hili ya kwamba wagonjwa wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa matumaini. Mgonjwa anapofika na kukutana na daktari, na daktari akamwambia kwamba sikia, nimegundua tatizo lako na tatizo lako halina dawa, utashangaa ndani ya siku mbili tatu ameshakonda. Kama asingeambiwa angeendelea kuwa na afya. Ulimwengu umepoteza tumaini na ulimwengu unahitaji tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaambie kwamba mpendwa wetu Mheshimiwa Michael Loyan amelala, lakini bado lipo tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya msiba, katikati ya kifo lipo tumaini. Ili kukuondoa mashaka, naomba nikueleze ya kwamba swala kuhusiana na kifo, ajenda ya kifo, neno kifo lilianza na Mungu mwenyewe ambaye ndiye muumbaji. Neno kifo, unapoangalia kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 fungu la 17, unamuona Mungu akiongea na Adamu na Hawa, anawaambia walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Neno kifo limeanza katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Neno kifo. Mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia Chagua Ukweli Media, kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, elewa ya kwamba kifo, kauli hiyo ilitoka katika kinywa cha Mungu.
Na ni kauli ambayo haitimii mpaka upande mmoja ukosee. Wapendwa, wazazi wetu wa kwanza walikosea. Bwana aliwaambia ya kwamba mtakapokula mtakufa. Wao wakala. Tena kupitia mama wa kwanza, mama wa wanadamu wote, Hawa. Hawa aliondoka. Unajua kina mama wanapenda outing. Kama umeoa rafiki yangu, mtoe mke wako outing. Sasa Adamu si ilikuwaje? Mama akachoropoka, akaondoka mwenyewe, akajitoa outing. Kina mama msijitoe outing wenyewe, sababu hamtembei na bango kwamba nimeolewa. Mnaweza mkatuongoza huko ikawa tabu. Najua wengi mna simu za kupiela, za kupiatila, sijui kivipi mnasemaje. Simu janja. Niliwahi kuona clip moja, mama mmoja gari imesimama ya maana. Mwanamume anamuuliza, "We mama, umeolewa?" Akasema nimeolewa lakini sio kivile. Maana yake ni kwamba huenda alitafakari, akaangalia maisha ya nyumbani kwake na mume wake, akatafakari, akiangalia gari lililosimama mbele yake, sema hapa nikisema nimeolewa hapa naweza nikapoteza fursa. Chezea kina mama wewe. Unajua mtu aliyeongea na nyoka usimchukulie poa. Kina mama, you are very bright. Hallelujah. Mbona kina mama mseme amina? Kina mama, you are very bright. Hallelujah. Amefika anaongea na nyoka. Unafikiri akili ya kawaida kuna mwanamume amewahi kuongea na nyoka? Alafu mtu ameoa mwanamke anasema mwanamke hamna kitu. Hamna kitu. Usicheze na mwanamke. Wanajifanyaga tu kama wamejizima data hivi. Waheshimiwa, mnakutana na mambo mengi sana waheshimiwa. Unashangaa eti mwanamume anapiga mke, anapiga mke. Alafu baadaye anamwambia mama niletee chakula. Na mama alivyo mwema, pamoja na kama sumu za panya bei rahisi kabisa, anapika chakula, haweki hata sumu, analeta. Anajua lili jana mjinga tu, limenipiga, linataka tena chakula. Kina mama muendelee hivyo hivyo, Bwana awabariki. Haleluya! Usicheze na kina mama bwana. They are very bright. Bwana awabariki. Lakini hapa walijikuta wamejaribiwa, mwanamke akaondoka, amekutana na nyoka, wakaanza story, story, story. Wanawake wanapenda story. Mwanamume piga story na mke wako. Haleluya. Ili asitafute kwa kupiga naye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa shida ikaingia, na ili waelewe kama mwanamke ni balaa, maandiko yako wazi. Unapoangalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, tunamuona mwanamke anapiga stori na nyoka. Alipopiga stori na nyoka, baada ya hapo mwanamke anakula tunda, mwanamke anachukua tunda anampelekea mume wake. Mwanamume alikula tunda akijua kabisa, mwanamume hakudanganywa. Mwanamume aliangalia. Unajua Hawa alikuwa mzuri. Hawa alikuwa mzuri. Achana na warembo. Urembo unapatikana saluni. Alikuwa mzuri. Utakujua mtu mzuri mwai asubuhi akiamka. Asubuhi akifanyaje? Kabla hajanawa uso. Haleluya. Hawa alikuwa asubuhi, jioni ni mzuri. Adamu alipomwangalia, alipomtathmini, akasema sasa atakufaje peke yake? Hivi nitapata wapi kitu kizuri kama hiki? Maandiko nasema apataye mke apata kitu chema. Akasema bora tufe. Chezea mwanamke. Samani kina mama, ukiona mama umetelekezwa, umeshindwa kutumia fursa. Mama hatelekezeki. Waheshimiwa mahakimu, mama hateleke kama atatumia fursa. Fursa ya kwanza, sauti nyororo. Mwanamke unaongea besi, unatafuta nini? Fursa ya pili, macho. Bwana amewapa fursa. Haleluya. Fursa ya pili, macho. Mwanamke usitoe macho, utafikiri bodaboda imewasha fulu. Utawachanganya, utamchanganya mume wako. Haleluya, utamchanganya. Kina mama, naomba niwaambie mlioko hapa, kama mna kesi za talaka, sikiliza, nenda kalembue macho yawe kama yanalalala kwa mume wako, kesi itaisha. Mwanamume anapiga mwanamke anayelembua macho, huyo mwanamume si atakuwa chizi? Mimi nawauliza, mwanamume anapiga mwanamke anaongea sauti nyembamba.
Baby, pole kwa kazi. Utapigwaje? Umetoka wapi? Ndio unarudi sasa hivi. Ase utapigwa. Utapigwa, legeza sauti, utakula mema ya nchi. Haleluya. Hawa alipoenda na macho ya kike, haleluya, akaenda na sauti ya kike, Hawa akamfanya Adamu ale tunda. Adamu alikula tunda akijua anakosea, lakini Hawa alidanganywa. Kifo kikaingia. Kifo kikaingia. Kifo kikaingia. Wapendwa, Mungu ni kwa nini aruhusu kifo? Wapendwa, ni kwa nini? Na je, kifo ni nini? Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7, maandiko yanasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Yani maana yake mtu ni sawasawa na mavumbi kujumlisha pumzi ya Mungu. Haleluya. Pumzi ya Mungu inapotoka, mtu anakuwa mfu au mauti inakuwa imempata. Ndio maana madaktari huwa wanapima. Katika hili niwakumbushe, hasa wale mnaoishi vijijini, msikurupuke. Kuna wakati mtazika watu walio hai, na ndio maana kuna vibali vya kuzika. Msikurupuke. Kibali kile maana yake madaktari wamethibitisha. Sote shangaa wengine wakurupuka tu. Mtu kagongwa na bodaboda kidogo tu amezimia, wanahesabu lisali moja la pili, anasema huyu ngoja tumwaishi, akamalizia ibada nyingine mbinguni. Wewe wengine wanaanza kufufuka wakiwa kwenye makaburi, hali inarudi, wanashtuka maudongo, ndipo wanakufa. Tusizike bila kupata vibali. Haleluya, haleluya. Na ndio maana zamani katika historia ya Biblia ilikuwa mtu hazikwi mpaka zipite siku 4. Vipimo vilikuwa vipo. Kwa hiyo wanasubiria siku ngapi? 4. Ndio maana Lazaro walimsubiria siku ngapi? Siku 4. Siku 3 mpaka 4 wanasubiria. Wakiona hajaamka, sema sasa huyu jamaa ameshaenda huyo. Sasa siku hizi kwa sababu si ya changamoto ya uchumi, si kuna nini yani. Na mjue kina baba tuna wajibu. Kwani mara baada ya dhambi kuingia, Mungu akatoa laana ikiwa ni pamoja na kifo. Lakini pia akamwambia mwanamke, wewe kwa sababu uliamua kumsikiliza shetani aliyekuja katika umbile la nyoka, utazaa kwa uchungu. Ina maana zamani ilikuwa unaamua tu, unasema ngoja nizae. Shika mimba yako miezi 9 kwa raha. Sio leo. Mimba inaingia leo leo, kesho unaanza mara sijui nini chipsi, mara sijui nasikia natamani kuku. Na mimi waheshimiwa, sijaelewa hili jambo. Mwanamke akiwa hajaolewa, mimba inakuwa bila mikeke wala mikwala yoyote. Akiwa mke wa mtu, kina mama mtuhurumie. Haleluya! Akiwa mke wa mtu, yani wiki ya kwanza tu anaanza, naomba malimao, naomba chipsi. Unajua mimba yangu haitaki maharage. Kina mama mna mambo nyie, Bwana awabariki. Ni shida. Kwa laana ikaingia. Leo mtu wakati wa kujifungua anaweza akanena maneno mengi. Nakumbuka mwaka 2005 mwanangu wa kwanza akiwa anazaliwa 2005, huyu mnayemuona ameshika kamera hapo, nilitamani kwenda kuona wanazaliwaje. Najua mtoto wa kwanza nikatimliwa kwamba huku huku husiki huku. Alizaliwa hospitali ya Ndanda Mission pale Masasi, Ndanda Mission. Sister akaniambia, mchungaji, ingelikuwa yuko peke yake humu ndani tungekuruhusu, lakini sasa yuko na wengine. Akasema sawa sawa. Mama anatoka anasema sirudi tena, ndani ya muda mfupi tu nataka mtoto. Tukapata mwingine, tukapata na mwingine. Wapendwa, tunapokwenda katika faraja hii, naomba niwaambie kwamba mtu anapokufa ni kitendo cha pumzi kutoka, lakini pia mtu anapokufa, wapendwa, anakwenda wapi? Maandiko yanasema wazi ya kwamba mtu anapokufa anayarudia mavumbi. Kitabu cha Zaburi 146 fungu la 4 anasema, Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yanapotea. Wapendwa, Mheshimiwa Michael mawazo yake yamepotea. Tuache imani zile za Wabena. Mimi ni Mbena. Wanajenga makaburi mazuri, wanaweka mpaka unakuta marehemu hajawahi kulala kwenye nyumba ya bati, akifa anawekewa mpaka msausi. Wakati anaumwa hakuna hata pesa ya kumsaidia hospitalini. Akifa, hudumia mgonjwa. Haleluya. Hudumia mgonjwa, haleluya. Msaidie, lakini akisha kufa kamuhifadhi, kwa maana hajui neno lolote. Ili uelewe ya kwamba hajui neno lolote, fahamu ya kwamba mara baada ya kifo tunasubiri ufufuo. Ufufuo upo. Ufufuo upo. Ninafahamu wapo wanaoamini ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. Naomba niwaambie kwamba sio kweli. Mbinguni sio huku chini. Hata ukitumia akili ya kawaida sio huku chini. Unaweza ukakumbuka kisa wakati Elia anachukuliwa kwenda mbinguni, alibebwa na gari, gari lilipaa kwenda juu. Mbinguni ni juu, haleluya. Lakini pia tunakumbuka Enoko alipobebwa alipaa juu. Tunakumbuka Yesu anapoondoka, maandiko yanasema kwamba alichukuliwa na wingu, wanafunzi wake wakiwa wanashangaa, akatokea mtu kavaa nguo nyeupe akasema, huyo mnayemuona akienda akielekea juu atarudi kwa jinsi hiyo hiyo. Haleluya. Kwa hiyo kauli ya kusema Mungu ilaze mahali pema roho ya marehemu kama ameenda mbinguni sio kauli ya Biblia. Haleluya. Mwisho rafiki zangu, kwa sababu ya muda niseme hivi, tafakari neno hili, na baada ya hapo tunakwenda kuona mwili wa marehemu kwa mara ya mwisho. Kuna aina mbili ya ufufuo. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza aina mbili za ufufuo. Ufunuo sura ya 20 fungu la 6. Anasema huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani na Mungu na Wakristo, nao watatawala pamoja naye hivyo hiyo miaka 1000. Wapendwa, mara baada ya kifo hiki, wapendwa, Michael atafufuliwa na watu wote ndugu zetu waliokufa wakiwa waaminifu. Na hii haijalishi dhehebu lako, Mungu yeye ni mwaminifu, anakuhukumu kulingana na ukweli aliyokupatia. Ukweli aliyokupatia ni mwaminifu. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16 na la 17, na Baba anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwariko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Haleluya! Michael alivyokufa hajaenda kuwa na Bwana, lakini mara baada ya ufufuo ndipo wote waliokufa pamoja na walio hai ambao watabadilishwa wote watakuwa na Bwana milele. Jambo la msingi, jiandae, ishi maisha matakatifu, jiandae. Ifike wakati Tanzania mahakama zifungwe, kwa maana kusiwe na majambazi, kusiwe na warawiti, kusiwe na wabakaji, kusiwe na wachawi, kusiwe na kila aina ya maovu. Wapendwa, haya maovu yatatuzuia, tutashindwa kufufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele, tutafufuliwa kwa ajili ya moto wa milele. Wewe ambaye unasumbua mme wako, unasumbua mke wako, fanya matengenezo sasa. Wewe ambaye umekuwa ni mkorofi, wewe ambaye umekuwa ni mvunja sheria, wewe ambaye umekuwa ni msumbufu, ninapendekeza tunapokuwa katika majonzi, hebu majonzi haya tutafakari maisha yetu na Mungu. Je, Tuko salama? Na mkoa wa Rukwa umekuwa pia na vitu vingi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sisi tukibadilika, mahakimu, mapolisi, hizi ofisi zote za kutusaidia, si TAKUKURU, zote zitafanya kazi kwa raha. Kila mwaka utasikia hakuna rushwa, hakuna wahalifu, hakuna, hakuna, hakuna. Bwana atufariji na Bwana alete badiliko kwa kila mmoja wetu tuliohudhuria leo. Ikiwa kuna shida, dhambi, kuna hali fulani ya uovu, ikome katika jina la Yesu. Na walika tusimame tupate ombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana wa raha zetu na wewe ni Bwana wa huzuni zetu. Hata leo upo hapa wakati waheshimiwa waalikwa mbalimbali walioko hapa tunahuzunika, Yesu uko pamoja nasi. Na Baba, ninafahamu shetani huwa anapenda kujitukuza katika misiba. Kwa msiba huu wa Mheshimiwa Michael tunamkemea katika jina la Yesu Kristo, asipate nafasi, asipate nafasi. Hata msafara utakapoanza, kila hatua Yesu utangulie mbele, Yesu utangulie mbele, na hata atakapohifadhiwa tusikie ya kwamba safari ya kwenda na safari ya kurudi vyote vilikuwa salama katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, amen.
Na mara tu baada ya ibada hii ya faraja, hasa niwaalike tena ndugu watazamaji na waombolezaji mlioko hapa, tunakwenda kwa ajili ya salamu za lambilambi kabla ya kuona mwili kwa mara ya mwisho. Mheshimiwa, karibu kwa ajili ya salamu za lambilambi.
Asante baba mchungaji kwa neno ulilotupa zuri kwa siku ya leo. Sasa kwa haraka haraka naomba nikaribishe baadhi ya watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi. Naomba nianze na ofisi ya kamanda mkoa. Karibu.
Alikuwa ni mtumishi kama ambavyo imesemwa, na amekuwa tukishirikishana na kusaidiana katika kutekeleza majukumu. Kwa niaba ya kamanda wa polisi jeshi la polisi, sisi jeshi la polisi tunawapa pole, na msiba huu umekuwa ni wa ghafla sana na umesikitisha sana. Basi rambirambi zetu taratibu utafanyika na tutaziwasilisha, lakini sisi kama mchungaji alivyosema, wote tupo njiani tunapita. Jambo hili tulichukue na tatugusa sote. Hapa sisi tu wapangaji. Baada ya kusema hayo, niwatakie wale ambao wataambatana na mpendo wetu na mwili wa mpendo wetu, basi Mwenyezi Mungu azidi kututangulia katika safari hiyo. Asanteni.
Naam, asanteni sana waombolezaji pamoja na watazamaji. Sasa tunao uongozi wa serikali wa wilaya umewadia mahali hapa. Tutamkaribisha Mheshimiwa Dasi amkaribishe mkuu wa wilaya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, nasi pia tunaomboleza sana kwa mwenzetu mtumishi aliyetuacha. Ni tukio la ghafla, hata sisi limetushtua, lakini ndio dunia yetu, tunapaswa kulipokea. Mungu awazidi kuwafariji sote na hata ndugu. Mimi nawapa pole sana, lakini sitaongea mengi. Naomba mimi naitwa Christina Mzena, ni Dasi Sumbawanga. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkuu wetu wa wilaya naye aweze kuongea machache. Asante sana.
Ndugu waombolezaji, poleni sana. Naitwa Sebastiani Warioba, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Nami kwa niaba ya wilaya nzima ya Sumbawanga Nichukue fursa hii kuwapa pole sana mahakama kwa kufiwa na kijana wetu mtumishi. Ni pengo. Tumepokea taarifa hii kwa masikitiko na majonzi, lakini hakuna mahali pengine pa kukata rufaa, tayari rufaa imeshamalizika. Niwape pole sana ndugu zangu wafiwa wote, jaji mfawidhi kwa niaba ya jaji mkuu, lakini pia na watumishi wote wa mahakama, hakimu, poleni sana ndugu zangu. Kama poleni, nimefika na shughuli fulani nimechelewa kufika, lakini naamini mchungaji amesema na watumishi wa Mungu wanayosema hapa tuende kuyazingatia. Sisi wote ni wapitaji na safari ya ndugu yetu imewadia, basi tuendelee kuombeana faraja, mpeleke yake mfariji peke yake ni Mungu. Tuendelee kufarijiana kwa maneno ya Mungu ambayo yanaweza kaziba mapengo kwa faraja zetu. Lakini naamini kijana huyu ameondoka wakati ambao haukuwa wake, yawezekana, lakini basi hayo yote ni maamuzi ambayo tayari yameshatokea, hatuna namna nyingine ya kufanya. Cha msingi tuendelee kuombeana, kutiana moyo, na wasafiri sasa kwenda kule nyumbani kwao, basi wasafiri salama, na Mungu akiwabariki na kuwalinda na kuwatunza katika safari nzima, na hatimaye kumpumzisha mwenzetu. Baada ya kusema machache, niwashukuru sana, niwapeni pole sana. Mungu awabariki sana ndugu zangu, asanteni sana.
Asanteni sana waombolezaji. Alikuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na mara tu baada ya hapo tunarejea kwa Mheshimiwa Victor akiturejeza kwenye salamu za lambilambi. Karibu.
Naomba sasa nimkaribishe mwakilishi wa ofisi ya mashtaka ya taifa aweze kuja kutoa salamu kwa niaba ya ofisi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mfawidhi, Mheshimiwa Mwanampazi, mtendaji wa mahakama, RPC, RCO, OCD, hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Rukwa, mahakimu wote wafawidhi, wanasheria wenzangu, waombolezaji, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya ofisi ya mashtaka mkoa wa Rukwa, ningependa kutoa salamu zangu za rambirambi kwa msiba huu uliotukuta wa kijana wetu, kijana mdogo kabisa. Kwa kweli mimi binafsi nimeguswa sana na huu msiba. Singependa kusema mengi, tunamwachia Mungu hayo mengine. Kwa hiyo ningependa kutoa salamu zangu za rambirambi, niwape pole sana watumishi wote wa mahakama na wote walioguswa na msiba huu kwa njia moja au nyingine. Ofisi ya mashtaka tutafanya taratibu, tutamuona mwakilishi wa mahakama kuhusiana na taratibu za rambirambi. Kama mnavyojua, tumekuwa ni ghafla mno msiba huu, lakini kuna taratibu zitafanyika. Na baada ya kusema hayo, ningependa kuwaombea safari njema watakaosafiri na mwili. Naomba Mungu awasafirishe salama na vile vile apate kuwarudisha salama. Poleni sana jamani. Na
Naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka ofisi ya TAKUKURU naye aje kutoa salamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Mimi kwa jina naitwa Fortunatus Mpangamila, mwakilishi wa ofisi ya TAKUKURU. Tumepokea msiba huu kwa huzuni sana, na nipende kusema Waombolezaji wote poleni sana, na ofisi ya TAKUKURU kwa baadaye itajipanga, itamuona mwakilishi wa mahakama iweze kutoa rambirambi zake. Na kiujumla nasema saa kwa sasa hivi niseme mwamulilata. Asanteni sana.
Asante. Naomba sasa nimkaribishe mwakilishi wa chama cha wanasheria kujitegemea aweze kuja kutoa salamu fupi.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshindwa. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Jaji Mfaizi wa Mahakama Kuu Dr. Dastan Ndunguru ambaye hayupo, Mheshimiwa Jaji Mwenempazi, Mheshimiwa Msajili wa Mahakama Kuu Honorable Kasonde, Mheshimiwa Kamanda wa Polisi wa Mkoa Kamishna Topista Maria, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Sebastian Warioba, Waheshimiwa mahakimu, waheshimiwa waalikwa wote na waombolezaji wote, itifaki imezingatiwa. Sisi kama chama cha wanasheria Tanganyika mkoa wa Rukwa, naitwa Mr. James Rubus, kwa niaba ya mawakili wenzangu wa kujitegemea, tunasikitika kutoka moyoni kupotolewa na hakimu ambaye sisi tulikuwa ni watumishi wake, kwa sababu mimi ni afisa wa mahakama. Kwa kweli ameondoka vele tu ele, ameondoka mapema sana. Kama ilivyo kawaida, mwanadamu yeyote yule aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kufa zinahesabika. Kwa sisi mawakili tunaombea kwa mnakokwenda msafiri zaidi, maana mengi mchungaji ameongea na siwezi kuongea zaidi kuliko mchungaji. Nawatakia safari njema huko mwendapo, na upande wetu sisi tunaendelea na mchango wa rambirambi ambao tutawakilisha hivi karibuni. Asante sana.
Asante sana. Baada ya salamu hizo fupi kutoka kwa wawakilishi mbalimbali, sasa naomba niwaite mahakimu na wote ambao wamepangwa kwa ajili ya kuandaa tuweze kuanza zoezi la kumwaga mpendwa wetu. Naomba wale mahakimu tuwaambie tufike hapa mbele tafadhali.
Na tukio linalofuata ni tukio la kuona mwili kwa mara ya mwisho. Kwa walioko mahali hapa watapata nafasi ya kuja kuona mwili wa Mheshimiwa Michael kwa mara ya mwisho. Wakati huo kwaya ya kanisa ya Waadventista wa Sabato Jangwani itachukua nafasi kwa kutuletea wimbo.
Mahakama, naomba mje kuaga mwili wa marehemu.
Ya mauti yangu, na ningefanyaje kubeba hatia yangu, kanifanya ni huru. Damu yako iliniponya. Damu yako iliniponya.
Kwa upendo mwingi ukawakwa.
Ulibeba sikitiko nipone, ulibeba sikitiko nipone, juu ya kilima
Ukasulubiwa.
Kazi yako ewe mtukufu ni njema, ina sikitiko. Kafara yako pale juu msalabani iliondoa sikitiko, iliondoa sikitiko. Je, ni nani angelipa fidia ya mauti yangu? Na ningefanyaje kubeba hatia yangu, kanifanya ni damu yako iliniponya. Damu yako iliniponya.
Kifo, Huzunisha watu wengi wamepoteza maisha, we kifo wahuzunisha. Kifo, kifo, kifo cha huzunisha. Watu wengi wamepoteza maisha, we kifo wahuzunisha.
Wengi wamepoteza maisha kwa ajali, wengine vifo vya kawaida. Tulio hai tutengeneze njia, siku tutapolala katika mavumbi. Waliokufa kwa Bwana wana heri. Wengi wamepoteza maisha kwa ajali, wengine vifo vya kawaida. Tulio hai tutengeneze njia, siku tutapolala katika mavumbi. Waliokufa kwa Bwana wana heri. Kifo, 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 japo chatisha, usiogope, Bwana Yesu alishinda kifo mauti. Kifo, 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 japo chatisha, usiogope, Bwana Yesu alishinda kifo mauti. Wengi wamepoteza maisha kwa ajali, wengine vifo vya kawaida. Tulio hai tutengeneze njia, siku tutapolala katika mavumbi. Waliokufa kwa Bwana wana heri. Wengi wamepoteza maisha kwa ajali, wengine vifo vya kawaida. Tulio hai tutengeneze njia, siku tutapolala katika mavumbi. Waliokufa kwa Bwana wana heri.
Shukrani sana kwaya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Jangwani Sumbawanga, na wanasema ya kwamba waliokufa katika Bwana wana heri. Na hivi sasa mtazamaji pamoja na muombolezaji ulioko hapa, tumefikia tamati kabisa ya ibada yetu kwa siku ya leo kwa hapa. Nimuombe sasa Mchungaji Haruni Nehemiah Kikiwa atukabidhi mikononi mwa Bwana kabla ya safari. Pastor, karibu.
Kwa heshima mbele za Mwenyezi Mungu tusimame tunapoenda kuiweka safari hii mikononi mwa Mungu, safari ambayo inaanza hapa Sumbawanga na kuelekea kule mkoani Mwanza. Kila mmoja wetu tuombe kimoyomoyo kuombea safari hii ili Bwana aweze kuwa pamoja na msafara huu. Wakati mnapoomba, nawe pia sema na Mungu wako. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Ninasema asante kwa sababu katika majonzi ya kumpoteza Mheshimiwa Maiko, Mungu tumekuona. Ni kweli ni kijana ameondoka umri ukiwa bado. Wewe ulisema watu wataishi miaka 70 na kama wana nguvu miaka 80, lakini bado tunakubali wewe ukiruhusu, ukiamua, wanadamu tunakubali. Na hata sasa tumekubali ya kwamba Mungu umeruhusu mtumishi wako alale. Safari inaanza ya ndugu, watendakazi na majirani kutokea hapa katika mkoa wa Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, katika mahakama. Safari hii itaondoka hadi kule Mwanza. Baba wa rehema, Baba mlinzi, Baba mwenye mamlaka, tunakuomba safari hii iongozwe na uwepo wako. Na ikiwa ibilisi alijipanga kujitukuza, tunamkemea katika jina lako Yesu Kristo. Hana nafasi katika safari hii. Watu wako wataenda salama, watamuhifadhi salama na watarudi salama, kwa sababu tumeomba katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, na wote wanaoamini waseme amina.
Naam, shukrani sana mtazamaji na mwombolezaji wa hapa pamoja na wote walikuwa ukiwatazama. Ulikuwa na mimi Joseph Ngwale wa Chagua Ukweli Media, na hapa tumefikia tamati. Mpaka wakati mwingine, buriani. Asanteni.
Miguu ili miguu yani tunakuja hivi.